Na kwa siku ya pili mtawalia, naibu wa rais Rigathi Gachagua amerejea umoja wa jamii ya Mlima Kenya na namna watanufaika na maendeleo ya kisiasa.
Gachagua ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti yake ya Nyeri pia alitumia jukwaa hilo kumkosoa gavana wake Mutahi Kahiga aliyedokeza kwamba viongozi wa Mlima Kenya wanahisi kudhalilishwa ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza.
Gachagua ameashiria dhamira ya kushika usukani wa kinara wa siasa Mlima Kenya.
Ibrahim Karanja anaarifu.
Ametoka Dubai.
Miezi mitatu baada ya kuingia katika afisi ya pili kwa mamlaka nchini, naibu wa rais Rigathi Gachagua ameanza kudhibiti siasa za eneo lake la Mlima Kenya. Gachagua ambaye kwa siku mbili sasa amekita kambi Mlimani, anaendeleza ujumbe wa kuliunganisha eneo la mlima licha ya misimamo kinzani ya kisiasa wakati wa uchaguzi mkuu.
We are going to unite the mountain behind President William Ruto. Tutaunganisha mlima nyuma ya rais wetu because he means well for us.
Hatua hiyo ya kuirai Mlima Kenya kuungana na hasa uamuzi wa kuwatambua viongozi waliokuwa mrengo wa Azimio unaashiria kuwa Gachagua anajaza pengo wazi la kinara wa kisiasa Mlimani.
Sisi tumetoka kwa siasa. Jana umeona mimi nimeongea na hii viongozi ya mlima, nimemwambia huyu Kanini Kega alikuwa anatukana mimi na William Ruto, wampigie kura. So wamempigia. Hiyo ndio Kenya mpya tuko naye.
As it is now, it's only the deputy president who has a stature, an office that can be able to marshal people together. As to whether other individuals who have desired to give different leadership in the community will go is a different ballgame.
Hata hivyo, kunao wanaosema kuwa azma ya Gachagua lazima iambatane na matendo.
This region is a difficult region for anyone to make himself a kingpin, because these people, they think, they analyze, and they see whether you are useful or not. They don't work with emotions.
If he does more of reaching out, and if he does more of bringing people together than scattering, if the blame game is removed from the table and you appreciate that now you are there to bring people together, he will be able to call us to thinking together.
Katika hatua ya hivi punde ya kudhihirisha kwamba anashika hatamu kama kiranja wa siasa za Mlima Kenya, Gachagua amemkosoa gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kwa kudai kwamba Mlima Kenya unahisi hujuma.
Mambo ambayo tunafanya tukiwa kitu kimoja, tumekubaliana, lakini jana tuliona kuna watu wanatuletea mchezo.
Governor, that wedding is a permanent wedding until death do us apart.
Ibrahim Karanja, NTV.